Annie, let's give thanks to the Lord for the life of you and your son, and for the life you and Steve shared together. Annie, nĩũranjigua? Nĩ gathoni. Nĩnjũĩ nĩũranjigua. Mamu wakoma ũnini.
Anne?
Your son needs you.
Anne? Can you hear me?
Isaiah 40:31 says to those who trust the Lord, arĩa othe metĩkĩtie Mwathani, he will renew their strength. They will soar on the wings of eagles. They will run and not be weary. They will walk and not be faint.
In this sunny and dusty Eldoret ASK showground, thousands of displaced persons struggle to cope with their new status in life.
Ngai wa muoyo we watũmbi twaenda mũciĩ ũyũ tũikare oi tũiguĩre tha. Ngai tũririkane, tũririkane Jehova, ririkana Ngai ũrĩ igũrũ, ririkana thirikari yaku na andũ aku.
Ako stable. Anaweza nisikia.
Anne, Kituri is very sick. He inhaled a lot of smoke. Unajua kitu sahihi tunaweza mfanyia ni kumpatia the best care possible.
It's a concussion.
Ni comatose.
But amefungua macho yake tu saa hizi.
Hiyo ni reflex.
But his hand, when I squeezed his hand, he squeezed back.
Nurse, pelekeni wadi yake.
Siendi mahali. I'm not going anywhere. Ni nini mbaya na nyinyi? Hamuoni mtoto wangu ni mgonjwa? Siendi Mahali, wachaneni na mimi. Ni nini mbaya na nyinyi? Wachana na mimi. Ni nini mbaya na nyinyi?
Daktari, ni nini? Ni mtoto?
It's your sister. Unafaa kuongea naye, anahitaji kupumzika.
Nitaongea na yeye. Anne, ndĩna gĩkeno wĩtĩkio waku nĩ ũracoka.
Nũ wakwĩra nĩ ũracoka?
Maya ti maembe. Eterera wone marĩa ndĩragethire kuma mũgũnda. Ũramenya tĩri witũ wa Mũrang'a nĩ mũnoru mũno. Ngũmũtwara kũu ndĩmũinũkie mwĩna Kituru, mũthiĩ mũkarĩe macio ndĩragethire.
Gathoni, for the last time, this is my home. Let's sit.
Sasa, hello.
Hi.
Nasikiaje leo?
Nasikia mzima.
Sasa Gathoni,
Nzuri, asante.
how is my nephew?
Inaonekana leo bibi alisema hatakuja kutembelea dada yangu na kijana Kituru.
Gathoni, hii si wakati wako ya kuleta issues yako hapa.
Lesit, they will not allow me to sleep next to my boy. Unaweza nisaidia?
Nitaona vile nitakusaidia. Sawa sawa.
Thanks.
Yeah, asante sana. Haya, kwaheri.
Nĩkĩ gĩkoragwo kĩũru nawe? Those are my in-laws. We are a family now.
Anako.
Kalyan o Joseph sibel ngoroik?
Mete kolalyo.
Ne nekaimin o Joseph? Ne nekaimin?
Joseph, Joseph. Ilen aberber sol. Ng'o nito, ng'o kararan kosiro?
Ma ng'alek chotok cha ibwoti sinye.
Ngikoek keny isischino.
Chang tuguk nea cheima metit sinye. Chebet, mami lakwet age nekararan kosirin. Kaikas?
How is the room?
I like it so much. Asante. Lesit, I really miss my farm. Kuna kitu important walichukua?
Yale majambazi walipakisha kuchoma, wengine wakakuja wakachukua. Lakini nilimanage kuokoa vitu kama IDs yenu na title deed. Na majambazi wakavamia hilo shamba tena. Ikanibidi nifanye kitu
Ulifanya nini, Lesit?
kuzika Steve
Kuzika Steve. Ulizika Steve wapi?
kwa hilo shamba.
No, Lesit, hapana.
Pole.
Lesit, toka. Get out.
Kĩ andũ aya mahana atĩa? Magathika mũthuri wa mũndũ mũtumia atarĩ ho.
Gathoni, ndigithĩria.
Ndakũrehere nguo. Ndĩrateithirio nĩ mũrataguo Cherono gũcithura. Nĩkĩĩ kĩngĩ ũngĩona ingĩkũrehere? Thengiũ mũno, no mũhaka ũgĩrĩre Kitui.
Sasa. Hai Gathoni.
Bari.
Nzuri sana.
Cherono, thank you so much. You're such a true friend.
Furaha yako ni furaha yangu. Sasa nataka tuende.
Tuende wapi na wheelchair? Si nilikwambia mimi naweza tembea peke yangu.
Ni wakati wako wa kuoga.
Ani. Ani.
Ann, sikiza. Wewe leo si nurse, wewe ni mgonjwa na mimi ni nurse wako. Hebu panda hapa tuende.
The eagerly awaited moment. President Mwai Kibaki and ODM leader Raila Odinga to paper on a deal.
Acha akinye, ne chutesetai en yu akinye?
President Mwai Kibaki and Raila Odinga appended their signatures on a document detailing how the two will share power at Harambee House, where the process started 5 weeks ago.
Ne chutesetai en yu? Baikotige bichu kot kouon momi kiy netesetai. Acha moyoni kasit en yu. Ne kasit moyoni chu bwana.
Kero osisin komwoun.
Omwoun inye.
Onai ole makiborekei amun biik chekikere en yuno. Kiborekei amun ne? Amun mbarenyon nekibokokwech sigik. Okose ng'ung'unyandani ko nenyon.
Netai korebenech mbarenik, taityo kochorenech kuraisiek. Kokobenech tuguk tugul. Mami, mayoni, mayoni.
Murenchu, amne singetestai kikobek ng'alek chu?
Echek chu kitesetai keborekei akoi kebek en ng'wonduni. Onai noto. Ei, kas okot elibushek chetian. Kisuldoi, oi makisulda kosuldo lagokyok okose. Ko ngunon komomoche kekonugei, makikonugei. Ko in kokawo amut ak ketuiye ak bichukan. Kokokikonon kiy. Amon okose. Ko in okasai. Onokonok any kit kiten. Kero. Joseph, chekuk yu. Oh, au memoe.
Wekte chon.
Joseph, Joseph, nyon yu, nyon yu. Kany amwoun. Kero. Kero. Ot komi kiy nemoche imwa, imwa nguni. Ako yon king'olole keng'olole makiiku karushek, kiiku muren kekas.
Kabisa.
Ng'alal, mwa. Shh, kosisi ko.
Tokoimetu kiatkiat kinye kemboi.
Memwan en borto.
Akot ko yon tomo ikere korket nekere kingor, koibaibai koyo koibaibaech akichek.
Come on.
Kamet.
Come on, set kabisa.
Bo.
Kimi kele kimi. Kitestai kele kitestai.
Chame, chame cho. Chame cho. Chame Chepsoi. Chame cho. Chame chame cho.
Come on, it's time to go.
Lesit, hebu niambie Steve alikuwaje akiwa mtoto?
Steve wakati alikuwa mtoto, unaona hii scar? Hapa ndio aliniuma.
Ai, Steve hawezi kuuma.
Angeweza kuuma mimi sababu alikuwa anapenda mchezo sana. Alafu wakati alitujoin kwa familia yetu, alikuwa kitu 5 or 6 years. Na mimi nilikuwa 12 years. Sasa mara tukienda kwa uwanja nilikuwa namshinda nguvu. Alafu yeye anakasirika. That is why aliniuma. Na baba naye angeweza kufikiria anaweza fanya hivyo.
Ilikuwa ni hiyo smile yake.
The country, thousands of displaced people grapple with life in the camps. A commission of inquiry into the post-election violence has been set up to investigate the events that followed the disputed presidential election leading to violence. The commission will also be investigating the actions or omissions of state security agencies during the course of the violence, as well as the commission of inquiry to the post-election violence will begin by setting up a secretariat in preparation for the task ahead. The commission will then commence.
Lea.
Oh, Anne, karibu. Ib tuguk koba ng'weny eh? Kotab ng'weny. You are welcome. Karibu sana. Ah, I'm sorry. I didn't come to see you in the hospital. Maana nimekuwa na kazi mingi kwa hii nyumba kubwa. I didn't even have time for my own.
Wewe kitu gani unataka hapa kijana?
Nikuja kutafuta kazi
Kazi gani?
yeyote ile.
Ah, wewe kazi gani unaweza fanya hapa? Na si naona ulipita mtihani. Kwa nini hujaenda university?
Singeweza kulipiwa karo na mamangu.
Utaweza kazi gani sasa? Hakuna kazi yako hapa.
Boss, saidia tu tafadhali. Saidia kazi yoyote ile.
Kamau, chukua hii.
Poa sana.
We, na hii lazima itoke hii yote.
Na huyu msichana kaa down.
Fala amekaa down.
Ni aje, kuna maji?
Jamaa afikiria hapa ni ofisi. Amka tuendelee job.
Amka.
Amka tuendelee job, hii si ofisi.
Unaonaje my latest project?
Hey, Lesit umeendelea kweli.
Yeah. Unaona ile nilijenga juzi? Hata hiyo pia ilinunuliwa baada ya miezi 4 ilikuwa imeenda. Pia hii nafikiria itanunuliwa haraka.
Kweli.
Ile mimi naona. Na Ann, nini imekufanya usingojee mimi jioni?
Lesit, nilikuwa naonelea kama mtanisaidia na Lea, mnisaidie nijenge shamba yangu tena.
Kwa nini? Hilo shamba iko na makumbusho mengi mabaya kwako wewe na Kituru. Nilikuwa na mpango mwema. Tulizungumza na bibi, tukaonelea kuna flats tunajenga karibu na hospitali hapo, na tukaona hapo inakufaa, iko na 3 bedroom na tuta exchange na hiyo oven.
Ati flat. In exchange of my haven.
Yes.
Lesit, mi nataka tu kujenga shamba yangu, hakuna kitu ingine.
Lakini hilo shamba Steve alikuwa anajulikana, yeye alikuwa mkulima. Lakini wewe ni mwanamke, tena mwanamke mjane, haufai hata kuishi huko.
Ati mwanamke tena mjane Lesit. Jana mimi nilikuwa sistako, lakini sahii kila kitu imebadilika.
Tafadhali, sio hivyo, sio hivyo.
Ah.
Chebet. Tun takilipan alun simet.
Imani?
Tafadhali jaribu kuelewa, Anne.
Kuelewa nini Lesit? Ati hutaki kunisaidia?
Unajua niko na watoto university ng'ambo, niko na loan ile ya kujenga ile apartment, na pia kati yangu mimi na wewe, hiyo pesa umeuliza sitaweza ku raise wakati huu. Hata bibi yangu akijua tu niko na deni kubwa, ataniacha.
Pole Lesit, sikujua ni hivyo.
Kwa hivyo tuendelee kukaa kwa hii nyumba mpaka wakati tutapata nguvu ya kifedha. Sawa?
Asante Lesit, eh?
Okay.
Na usijali, nitachukua taxi kwenda home.
Sure.
Yeah.
Okay. Fine.
Usijali, nitaambia Kituru umemsalimia.
Okay, bye.
Eh.
You are Ann Sigma, isn't it?
Yes.
Okay.
Yeah, nilikuwa nataka kuconfirm I can borrow at least 3 times my salary, right?
Yes, but according to hospital staff rules, you must settle the outstanding loans before applying for new ones.
Okay, but I'm still a hospital employee na mimi ni member wa hii savings cooperative. Please, Mercy. Nimekuambia what I've gone through mimi na my son. I've incurred huge medical expenses. Nyumba yangu ilidestroyiwa. I have nothing. Nothing.
Unfortunately, Anne, yours is not an isolated case. Many of our staff were affected by the post-election violence. We cannot make exceptions. I'm sorry.
Tarora mbia kana nĩ njega.
Nĩ njega.
Nĩ njega. We ũka hanini. Nĩ ciaku icio.
Oh, thank you.
Ai, Ann. Rĩu rĩ, nyũmba ĩno kweli nĩ ĩgũthondekeka na mbeca icio? Ta maka nĩ ĩroira, ta rora. Nĩ ĩroira nginya thĩiniĩ.
Rĩu rĩ, angĩkorwo ndũkũhota wĩra rĩ, nĩ ngwetha mũndũ ũngĩ.
Well, Steve arĩ mũrata wakwa koguo nĩngũgeria ũrĩa ndahota. There is no problem.
Sawa, tũgĩthiĩ nguonie rumu ici iria mũgũcithondeka.
Joseph.
Koibwote ile ibokochech amu kwondab temindet ii? Mami kiy neyoe ama echek.
Hey, kibore makinomin o.
Oh. We, akiripkei chu.
Ann, unaonekana mnyonge. Unaendeleaje na mjengo?
Ni ngumu. Hata nimeshindwa kulala.
Kuna counseling session inaendelea pale chini. Sijui kama umeambiwa.
Ilenji Jehova chule kelanda, chule kelande kanan kole mi boiboiyet. Achule kolande kanan kole mi boiboiyet. Ilenji Jehova Musa chule kelanda, chule kelande kanan kole mi boiboiyet. Chule kelande kanan kole mi boiboiyet.
Yamune mama?
Oh, achamegei mama.
Ngoro Joseph?
Joseph korue ngo kokoru betusiek 2 tomo komong.
Joseph.
Ameche biripoten angot Chepsoi ngap commissioner rani rani kaikas ii?
Ara palai tena ko tuguk chekiyai ko kiayai akine.
Yeah, because this is your second pregnancy.
It should be easy. Just remember to eat right, avoid stress, sleep early, oh, and drink lots of water. Anne? Anne?
It isn't Steve's. It just can't be.
What do you mean it's not your husband's?
Wewe ni bure kabisa. Unapata tu mshahara ya mwezi mmoja unapotea kabisa.
Haikuwa kupenda kwangu.
Hebu toka hapa, sitaki kukuona hapa. Kwenda kabisa.
Man, kwani kumeenda hivyo?
Eh.
Manze bako kalimu. Lakini kuna kuuzia maina na job hapo vya pick up na ni ya siku moja moja, si continuous.
Sawa.
Sijui kama unaweza mind kumfanyia job kwa mizigo na kutoa.
Haina noma, nitafanya eh.
Haina noma, utafanya. Mimi manze nataka kusaidia kaa best.
Eh. Okay, sawa poa.
Jose. Jose. Patia ana sign. Hey, chap chap bana, haraka, time time.
Thaa ciothe no kũnegenia Karũgũ. Ũrenda kũnjũraga na manegene?
Thikĩrĩria Anne, tiga kũrakara, tiga kũrakara Anne, ũru waku ĩ nĩ kũrakara.
Ndakwĩra nama nama Karũgũ, wageria kũnjĩra ndikarakare, ngũkũrĩa na maya magego we.
Ĩĩ Anne, ũguo nĩ kuga atĩa? Eh? Anne, niĩ ndikoragwo Jesu, ngoragwo mũndũ wa ciama, wahe mbao 10 nocio ngũruta nacio.
Tiga kũnjĩra ũhoro ũcio mũndũ nĩeciragia. Rĩu rĩ, angalia hata ile swing ya mtoto wangu. Ulikuwa supposed kuangalia kamba iko huko juu, taya iko wapi? Unataka nimwambie nini akikuja?
Let us focus on the most important things first. Eh? Rĩu rĩ, ta thimiti ũcio.
Nĩkĩ Karũgũ? Ndĩrakwĩrire mwana wakwa agĩcoka mũciĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo exactly the same. Ah.
Mwako ndwakagwo ũguo, Anne. Thikĩrĩria. Anne.
Gathoni, please, just promise me atĩ ũndũ wothe ũngĩkĩka nĩ ũkũnderera mwana wakwa. Nĩguo? Aca Gathoni, tiga gũpanic nĩkĩ?
Hey, Anne.
Hi.
Welcome back.
Thank you.
Single for the night.
It's 1000.
Unaweza niamsha kesho asubuhi?
Asubuhi saa ngapi?
8.
Sawa. Iko B5, utapita ule mlango.
Ekuo ngari yake ĩ haha. We Mwangi, rehe mbaũ icio. Nĩciathira. Rĩu ũyũ Ani athire nakũ rĩu? Ani, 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 Ani.
Kijana, ni wewe. Wewe ndio ulinisaidia kutengeneza ile swing ya mtoto wangu. Haya, kijana.
Habari.
Ndĩ mwega. Njĩra we nĩwe ũ?
Niĩ njĩtagwo Karogo, nĩ niĩ contractor gũkũ.
Mwarĩ wa maitũ nĩanjĩrĩte warĩ mũrata wa mũthuri. Ahana atĩa?
Your sister nĩ mũkari, nĩaramenya ũrĩa areka. Ona nĩ ũyũ.
Gathoni witũ.
Ani, andũ acio nĩ mekire waganu mũnene mũno.
Ai, kwarĩ gũthũku.
Na kwĩna guoya na mbunyĩrĩrĩ. Gũkũ ti kũndũ mũtumia angĩikara e wiki atarĩ na andũ ao kana andũ a wĩra.
Rĩu ona andũ a wĩra wakĩigua andũ a wĩra rĩ, ngwĩciria arĩa arĩ nao a tene nĩo mamũreheire imaramari icio ciokire gwĩka waganu ũyũ wothe. Igĩcoka ikiũra.
Ani, reke ngũrehere andũ a wĩra kuma Mũrang'a.
Ngwĩrĩte Gathoni mũtigane na niĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wakwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũnduta gũkũ.
Wĩyendete. Maũndũ mothe ti Anne.
Yes?
Kitur. Oh. Hey. Mpe mtoto nafasi apumue.
Ui, Kai. Kitur. Daddy.
Naona uko na kazi mingi ya kufanya. Ama naweza kukusaidia?
Cherono, asante. Daddy, tuko home.
Mom, kuna mtu nyumbani?
Mm? Ai, si ni mimi na wewe.
Mom, unafanya? Mom, wale watu walichoma nyumba yetu watakuja tena?
Mm?
Hapana, hawatakuja.
Mom, naogopa.
Usiogope daddy, si niko na wewe.
Ingia wewe, umetosha.
Boss, si unisaidie tafadhali.
Watu wametosha.
Tafadhali.
Enda.
Chepsoi amekutafuta wewe, umekuwa wapi?
Ah, mwambie achane na mimi.
Ingen kole koime ameweke, chaguan kole mi ak acheket anan kiwe.
Jerono, umenionea viatu zangu?
Yes, Ziko hapa.
Oh.
Ann, nasi umechelewa. Uko na appointment?
Aki Jerono, mi naona tu niko so selfish.
We enda tu. You need a break. That's why niko hapa. Niko sawa.
Mwah.
Hai, mimi watu wananishangaza.
Hey.
Mtu anaficha mambo zingine hata sijui anakaa aje.
Okay.
Sasa mimi ananificha na anajifanyanga rafiki yangu.
Na si pengine hata wewe umficha, hiyo ni mambo yenyu.
Sitaki mambo zake kuanzia leo. Kwani leo Atieno hakuji? Si ako na customer saa 5?
Ah, mi aliniambia hatakuja kwa sababu ameenda pale Menengai Hall kuregister brother yake. Si unajua brother yake alikufa wakati wa violence.
Hajai niambia?
Ah, hey, haezi kuambia. Wewe unajua vizuri hiyo story. Kuongelea sio rahisi.
Hata hawezi niambia kama hatakuja ama hatakuja.
Na si pengine hata wewe umficha, hiyo ni mambo yenyu.
Is our third day here, and we've set up here. We've come all the way from Nairobi to set up the Commission of Inquiry. And if you have a story you need to share about the post-election violence, come and register, please. Come and register with the National Commission of Inquiry today. We will be here for another 3 days collecting your views and opinions about what happened, and we'd like all of you to come and share with us. Justice and unity starts with you.
Nenda kajiandikishe.
Please come register at the National Commission of Inquiry.
Karibu, karibu. Asante sana. Je, ungependa kujiandikisha na wewe pia?
We are urging all those with a case, all those with evidence, to come here and register with us.
Tume liko hapa mpaka Ijumaa.
Baada ya kujiandikisha kuna matokeo mazuri?
We'll be here for the next 3 days.
Naam, kutakuwa na matokeo mazuri. Tutakuomba uje na mshahidi na ushahidi wako ili tuweze kuandikisha siku ya Ijumaa.
Asante.
Tutafanya haki na usawa. Tutasaidiana, tuone umepata haki.
Asante.
Today, Kenyans everywhere are still recovering from the post-election violence that threatened to tear the country apart. Thousands struggle daily to rebuild their lives and come to terms with their livelihoods and loved ones. Did you lose a loved one in the post-election violence? How do you go on after losing so much?
Kituru, achana. Nitakuja. Kituru. Wewe, seriously ni nini unafanya sasa? Kituru, ni nini mbaya na wewe?
Kitul. Kitul.
Jero, imagine namuona kila mahali.
Ann, nimechoka na kujihurumia kwako. Ona vile umejiachilia ukikumbuka that good for nothing Steve of yours.
That good for nothing Steve of mine. Unataka kumaanisha nini, Jero?
Ann, usiniambie wale wanawake wote Nakuru kwa najua ni wa Steve.
Ah, nyamaza. Wewe unajua nini?
Ann, hizi ni bills za hardware na ni pesa mingi sana. Utalipa aje?
Kami mama kokaker.
Iyamune?
Achamegei.
Itestai tai ano?
Achamegei kabisa.
Kaibun credit chebo simet.
Nee chu?
Credit chebo simet.
Ara saliaje komatindoi simet?
Memake kiy kany inye.
Sawa mama kuron ketuye.
Sawa.
Haya, unaona nimekununulia chips. Nataka utry kukula, hebu kula.
Mom, sitaki kula.
Okay, najua hutaki chips lakini kuna kuku na najua unapenda kuku sana. Hebu Kitur. Unajua hata mimi nasikia ugumu sana. Tafadhali Kitur usinifanyie hivi.
Sipendi hapa. Sijui hata kwa nini tulikuja hapa. Sipendi hapa.
Hakikisha umechukua tano.
Sawa.
Eh. Wewe mmesikia stori za ule mama anakaa huko mahali juu pale panaitwa The Heaven. Huyo mama alikuwa customer wangu mzuri sana, lakini imagine siku hizi amefilisika bwana.
Boss, tunachukua hizi?
Bado nini anafanya huko? Chukua.
Kwanza hiyo mahali nimesikia is very insecure.
Hapo kwao.
Hapo kwao is very insecure.
Okay. Kwa hivyo kuna uwezekano bado atatakiwa tena, si ndio?
Kuna uwezekano
Sio ni hatari sana bwana.
sana.
Na si angehama tu.
Hata heri ahame mara moja kwa sababu
Hata nashindwa. Kwa nini wanaita huko heaven? Si wangeita hell mara moja.
Kwa vile wameandika hapo panaitwa heaven, sasa paitwe hell.
Hell.
Mara moja eh?
Annie,
Kwani nini inaendelea hapa?
inaonekana unapendelea kukaa peke yako. But my nephew needs care. Unajua shule zilifunguliwa 2 weeks ago.
Kwa hivyo
Naenda na yeye.
Gathoni anapeleka mtoto wangu wapi? Ni nini inaendelea? Gathoni! Jerono amechukua mtoto wangu. Lakini najua ni wewe. Wewe ndio umefanya mtoto wangu achukuliwe.
Excuse me, can I help you?
Yeah, natafuta mtu huku ndani. Lesit. Lesit, thank God nimekupata.
Nini mbaya?
Wameninyang'anya mtoto wangu ati siwezi mlea Lesit.
Excuse me.
Sina mtu mwingine, I've just come to you. But you're the only one person I can rely on right now. Please nisaidie.
Vile nitakusaidia ni kununua hilo shamba tu.
Ati kununua hilo shamba.
Yes.
Sasa ndio unataka kumaanisha nini?
Sababu nimeona hilo shamba inakusumbua.
Ati shamba yangu inanisumbua, Lesit.
Unajua Steve ni ndugu yangu ya kambo. Na wakati mama yake alikufa alikuja akajiunga na sisi kama familia. Na alikuta kama baba yangu amenipatia hiyo shamba.
Sasa
Kwa hivyo shamba ni langu.
unataka kumaanisha unafurahi ati Steve amekufa? Mũgũnda ũcio ndagĩkwĩra ndũkuona na macio maitho we.
Sasa unaanza kuleta ukikuyu yako hapa.
It does not matter. Mtoto wangu ni Mkalenjin na hiyo shamba ni yake.
Hapana, Anne. That is my birthright.
Lesit. Lesit, hebu rudi hapa. No mia we ngũkũrutĩra nguo gũkũ. Unataka mkunipeleka wapi? Na mnanivuruta mnipeleke wapi nyinyi? That is my son's birthright. Na nakwambia shamba ya mtoto wangu utaiba wewe. Hingũrai mũrango ũyũ. Na mumwĩre ngũmũtwara borithi mũndũ ũcio. Nĩ hakiri atarĩ cia mũciarĩre.
Some of you have probably heard about the National Commission of Inquiry. They'll be traveling all around the country collecting views about what happened after the violence broke out. The commission isn't here to judge who's right or who's wrong, but seek to collect eyewitness accounts about what happened. Until we as Kenyans understand what happened and why we did what we did to each other, we cannot move forward. I know some of you suffered terrible, terrible things. This is an invitation to you to come forward and share what happened, and also spread the word to others out there.
Do you really think this kind of PR event can help anyone?
Well, shutting down won't help either. This journey to recovery has to begin somewhere.
Hiyo commission natuambia hapa ni njia moja ya hawa wanasiasa kukwepa mambo ya ACC. Baada ya yale matendo yote mabaya walifanya baada ya kupiga kura, hao hao wanasiasa ambao waliua ndugu zetu na kutuumiza, unatuambia nini? Wacha nikuulize, hiyo commission unatuambia hapa itaturudishia mashamba zetu? Itatufufulia ndugu zetu? Enda kwanza mtoe watu kwa kambi. Unatuambia nini hapa?
Please, please calm down. Mkiwa na
Kwanza, hiyo commission ni ya nini? Hatutangojea kuambiwa vile tutafanya, tutajichukulia hatua sisi wenyewe.
Please calm down. Mkiwa na maswali tafadhali niulize mimi. Yes. Tafadhali.
Amune siboisie inye kila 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 amatoreti kiy?
Nee tebutioni ketebenan, mami kasi age neyoe?
Amache awo ane nguno.
Ole kewe kebendi tuwai.
Amache awo Nairobi. Kiakas kelen chang kasisiek nia chemiten olotok akameche paro kora.
Nairobi?
Eh.
In fact, mi sister nyu nemenye olotok ara kakibe sipkemeny tugul.
You sure? Bas abwati ale kito nekang'et sai ko apakan ngoroik chuk akebe.
Sawa.
Sawa.
Tatindoi kit agenge ne ameche ayai kityo amawe.
Hii ni how much?
1500.
15.
Yeah.
Na charger?
Chaja yake iko. Okay. Oh, simu yenyewe iko mzuri sana lakini ninakaa ya wamama wamama hivi.
Perfect.
Nashukuru.
Sijui ni nani anajenga ile fence na ni kwa nini. Lakini Jerono, for the first time na feel imagine ni the right thing to do. Ile fence ni sign.
Sio sign. Ni mtego. Kwani uogopi kupoteza kila kitu ulichokuwa nacho?
Mahali nimefika Jerono, hakuna kitu mimi naweza nishtua.
Joseph imani woi kabar ne woi woi.
Good. Then I think since we fielded all the questions, I'd like to invite the commissioner to come and address the gathering here today. Welcome, Mr. Commissioner. Welcome.
The people you see before us here today came here of their own free will. Some of them might have different views from yours. But you have to respect that they've found the courage to come here and share with us accounts of events that they witnessed. This is not a court of law. And no one appearing here is going to be judged as guilty. Respect them, even if you have dissenting views from theirs. We may begin.
Kwa majina naitwa Oscar Mwamba. Nimekuwa na kioski ya kinyozi, kimejulikana sana, wanakuwa napata wateja wengi, kinaitwa Beverly Hills Barber Shop. Lakini wakati ya shida ile baada ya kutangaza kwa kura, watu walianza kupigana, vitu yote viliporwa kwa duka langu, likachomwa.
Nilisikia usiku saa 10 watu wakitembea nje, nikasikia sasa moto inawaka. Mzee aliamka na mtoto wakaenda nje, nikatoka na mimi tena, nikakuta mzee wamemshika, wamemuua tena na mtoto amekufa. Nimebakia tu vile niko tu hivi, mimi ndio baba ndio mama.
Baadaye hapo bahati yangu ni ya kwamba ule alikuwa kiongozi yao alikuwa kijana ambaye alikuwa katika hiyo shule yangu, mimi mwenyewe nilimfunza. Yeye mwenyewe aliweza kuniitia polisi ambaye waliweza kuniokoa kunitoa katika hiyo shule.
Hakuna siku nimeibia mtu Nakuru, na nimekaa na customer wangu vizuri wakinipenda. During election watu waliingia kwa duka yangu wakapora kila kitu na wakaniibia kila kitu. Niko tu vile mnaniona hivi.
Move to our next witness, Anne Sirma. Please come forward.
Shikilia hii kiti.
Nashikilia.
Hujashikilia, nimekuwa nikishinda ukikwambia unishikilie vizuri.
Nashikilia vizuri.
Kitur, Kitur, kimbia kwa room yako sahi. Kimbia kwa room na ufunge. Haraka. Steve! Kitur!
Me too. You know, I will find you.
Najua utaweza kunipata.
10, 9, 8, 7, takupata. 6, 5, 4, 3, 2, 1, and 0.